Maafisa wa polisi nchini wamehimizwa kutumia kikamilifu bima ya matibabu waliopewa. Naibu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi, Alice Otwala, alisema hayo wakati wa uzinduzi wa bodi maalum ya kutathmini afya ya wanapolisi katika kaunti ya Nyeri.
Maafisa wa polisi wametakiwa kuchukua bima ya matibabu ambayo wametengewa. Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi mnamo Agosti mwaka huu ilizindua bodi ya tathmini ya matibabu ambayo ingeshughulikia masuala ya matibabu ya maafisa wanaofanya kazi katika vikosi vya nidhamu. Bodi hiyo imekuwa ikifanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Inspekta Jenerali wa Polisi, Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai, utawala wa Jeshi la Polisi na makamanda wa polisi wa mikoa husika ili kuwabaini askari wenye masuala ya afya.
The reason we are assessing officers is to give them opportunity to seek the insurance covers they are entitled to, and also to determine if they are not able to continue with the police work, which other work can they be assigned to so that they are able to do that.
Bodi hizi zimezinduliwa katika maeneo ya Nairobi, Rift Valley, Eldoret, Nyanza, Garissa na Nyeri. Otwala alikiri kuwa maafisa wengi wanaishi na maradhi na ulemavu ambao walipata wakiwa kazini katika huduma hiyo.
There are many other issues or policies that we are addressing as a commission to improve their general welfare and then bring dignity to the police officers in this country.
Sambamba na maono ya tume ya kuhakikisha kwamba maafisa wote wanapata matibabu ya haki, wanashughulikia mipango ya kuwapa kazi nyingine maafisa wenye ulemavu uliopatikana wakitekeleza majukumu ya serikali.
It's not an easy job, we appreciate, but even as they do that, we expect that we support them and get a debrief.
Tume hiyo imetuma washauri 59 na wafanyakazi wa kijamii katika kaunti 47 kwa nia ya kuwasaidia maafisa kushughulikia masuala ya kisaikolojia.
Government has given us money to do this and decentralize those services, not only in Nairobi, to all these other areas. And right now, as we are speaking, together with the IG's office, I think each and every 47 counties have a counselor and social worker that these officers can report to when they feel overwhelmed, because the nature of their work, as you all know, is stressful.
Shughuli ya usajili wa kibiometriki iliyofanywa na Huduma ya Kitaifa ya Polisi mwaka wa 2019 ilifichua kwamba kuna maafisa wa polisi 101,288 wanaohudumu katika vituo 1,005 vya polisi nchini Kenya, kinyume na Umoja wa Mataifa uliopendekeza uwiano wa polisi na raia wa polisi mmoja kwa raia 450. George Mapesa,